Meja Jenerali Isamuhyo, tukiusubiria dabi ya Kariakoo, Simba Sport Club akimkaribisha Da Young Africans kwenye uwanja wake wa machinjio, uwanja wa jeshi. Kuja machinjioni leo.
No, hakuna machinjioni hapa. Huu uwanja sio wa Simba. Huu uwanja sio wa Simba. Huu uwanja ni wa JKT Tanzania ambao unamilikiwa na wanajeshi. Wanajeshi ni watumishi wetu wa Tanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo ukisema machinjioni utakuwa unatukosea sana wananchi. Huu ni uwanja wa jeshi ambao kila Mtanzania, no, hawajachinja mtu yoyote hapo.
Wenyewe wanavyosema ni machinjioni.
Mimi nakumbuka mara ya mwisho walitoka sare hapo, sijui ilikuwa na timu gani sijui. Kwa hiyo ukisema machinjioni inawezekana ikawarudia wao wenyewe. Sisi ndo tunachukua pointi tatu muhimu leo hapa. Ukizingatia tuna wachezaji ambao wana kikosi bora, wana quality bora. Kwa hiyo ni lazima sisi tupate matokeo. Pia ukizingatia tumetoka kupoteza mchezo wa Kombe la Muungano Zanzibar. Kwa hiyo leo tuna hali, tuna morali. Yaani leo tumekuja kivyovyote kile. Lazima pointi tatu.
Visingizio vilianza kuwa vingi, mara uwanja mara nini, watu wakasema hivyo ni visingizio vya Young Africans, wanataka kuikwepa mechi, maanake wameshachungulia kwenye tarehe zile, tarehe 3 sio tarehe ya bahati.
Ah, sio kweli. Yaani viongozi waliangalia jana, ni kweli pinchi ilikuwa mbovu. Ukizingatia huu mchezo ni mkubwa sana, unasimamisha Afrika, kila mtu anaangalia. Ni dabi namba 6 kama sikosei. Kwa hiyo ukiangalia mvua ambayo ilinyesha jana, pinchi lilikuwa ni bovu kweli. Lakini tunashukuru leo hali ya hewa kidogo imekuwa vizuri, nadhani litakauka kauka na mchezo utakuwa mzuri sana. Kwa hiyo ilikuwa sio visingizio kwa kusema labda tunawaogopa, hapana. Ila tuliangalia thamani ya mchezo tukaona ni mchezo mkubwa sana. Haiwezekani mchezo mkubwa kama huu barani Afrika namba 6 tukaenda kucheza kwenye pinchi ambayo ina tope. Kwa hiyo viongozi waliongea kwa fact kabisa. Lakini kwa mtu ambaye medulo bolongota yake ni mbovu, anaweza kusema labda Yanga wanahofia. Lakini sisi hatuwezi kuwaogopa Simba. Ni timu ambayo tumeifunga mara nyingi kuliko timu yoyote duniani.
Ni timu ambayo
Tumeifunga mara nyingi kuliko timu yoyote duniani. Ni timu, subiri, usio na haraka mwandishi.
wanasema
Ni timu ambayo tumecheza nayo mechi 8 mfululizo. Tumewapiga 6, wamesare 1, tumewafunga 1. Tunaweza tukaiogopa timu hiyo kweli?
hamwezi kuiogopa.
Kwa hiyo tulikuwa tunaongea, viongozi walikuwa wanaongea kwa fact kwamba pinchi ni bovu, na lilikuwa bovu kweli kutokana na mvua ambayo ilinyesha jana.
Mapirato kutoka Misri, kutoka Morocco.
Ni mzuri, sisi tulikuwa tunahitaji. Yaani sisi tulikuwa tunahitaji marefa watende haki siku zote. Marefa wakiwa wanatenda haki, mchezo unakuwa mzuri sana. Yaani kila mtu analizika. Football is fair play. Yeah. Yeah.
Na hapo hapo Simba Sport Club anaonekana kujiamini sana.
Wanajiamini kwa sababu mechi ambayo tumecheza nayo ya mwisho wamepata matokeo. Kwa hiyo lazima watajiamini. Lakini sisi hatuna shaka nao kwa sababu tuna quality bora ya wachezaji, tuna uongozi ambao umesimama. Kwa hiyo wao waache wajiamini, lakini sisi tunakuja kwa ajili ya kuchukua pointi 3 muhimu sana, ambayo mchezo tukichukua pointi 3 itatufanya sisi moja kwa moja kwenye NBC tuwe tuna uhakika wa 75% ya kuchukua ubingwa.
Clatous Chota Chama wanamuimba huko miaka 17. Clatous Chota Chama wanamuimba huko.
So kama wanamuimba ni mchezaji wao tu, yani kiukweli hata mwanao akiwa mwizi huwezi kusema mwanangu ana tabia mbaya, lakini Chama ni mchezaji wa kawaida sana.
Chama
Ni mchezaji wa kawaida sana sana sana.
kwa kile alichokifanya Zanzibar.
Sisi Chama tumemwacha kaka. Chama tumemwacha, uwezo ulikuwa umeisha. Sio kusema labda sisi na tuhofie. Zanzibar ni mistake tu, mtu kuokota dodo chini ya mwembe. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, kwa sababu ile mechi tumeenda mpaka dakika 90. Dakika 90 zimeisha, zikaongezwa dakika ngapi? Dakika 30, si ndio? Ya, dakika 30 kabaki dakika moja mpira uishe. Lakini mwisho wa siku makosa ya kiufundi yalifanyika kwa mwalimu wetu. Aliingiza watu ambao ni talent yao ndogo sana ya kucheza dabi, kina Edmund John. Kweli wameenda kwenye 18, Chama katulia na mpira, wao wameenda kucheza faulo, wanapata penati. Unaweza kusema kwa kifupi ni goli la kuokota.
Ni goli
La kuokota kabisa. Au unasemaje ndugu yangu?
Ni kweli kabisa.
lile, ni goli la kuokota.
Mtu kasimama na mpira, mtu aliyeenda talent yake ndogo kweli kaenda kucheza faulo. Lakini kama kina Ibrahim Bacca huwezi kuwakuta pale wanacheza faulo. Ya, kwa hiyo wasijisifu kwamba wana kikosi bora. Si kaka, tumewapiga mara 6 mfululizo na leo hapa tunawapiga tena hapa.
Wanasema kuwa leo ndio vile vilio vya injinia, tunataka uwanja wetu vitasikika mara baada ya mchezo kutamatika.
Wakati wote tumeshinda, tumefungwa.
Si ndio mmeshapoteza, vilio vinaanza vya injinia, tunataka uwanja wetu.
Tupoteze sisi hapa Isamuhyo na Simba. Simba hii? Ah, hakuna kitu kama hiko.
Kaka.
Nakwambia.
Kwa quality ya Simba hii?
No, Simba si ibezi, lakini hawana quality bora kutufunga sisi ndani ya dakika 90. Yaani huo ndo uhalisia. Hawana quality ya kutufunga sisi ndani ya dakika 90. Ya.
Haiwezi.
Haiwezekani.
Wakipata matokeo leo ni sare.
No. Sala hawezi kupata dakika 90. Oh, asikie mwanangu, sisi tumechafukwa mwanangu mechi iliyopita. Tumechafukwa vibaya sana. Alafu sisi hayo sio maisha yetu ya kusononeka sononeka. Sisi maisha yetu sio kula visamvu mwanangu. Sisi maisha yetu mboga saba, tunapiga tunaenda tuna enjoy. Kwa hiyo mechi iliyopita mwanangu wametujeruhi. Oh, sisi tunakuja kwa hasira sana hapo leo. Yaani ikianza tu mwanangu tunashambulia.
Hapajachimbwa.
Dakika 15 za kwanza sisi tushapata goli mbili kama Azam.
Hapajachimbwa. Hapajachimbwa hapo.
Hapa hajachimbwa, basi patachimbika.
Nyie wazee wa kuchimba chimba wanasema hapa hapajachimbwa.
Kwani Simba na Yanga nani mwenye historia ya uchawi?
Hawa masuala ya kuchimba.
Si ndo unazungumzia kuchimba? Vya kuchimba sio vya kuchinja.
Kuchimba. Vya kuchimba.
Vya kuchimba Simba ndo anapenda sana. Hapo hapo anakuja kiongozi. Na nawaambia Watanzania hapo kama Simba leo wanakufa watake wasitake.
Leo hiyo isiwe.
Wanakufa ndugu yangu. Yaani huo ndio uhalisia. Yeah.
Shukrani sana.
Eh bana, one love, tukutane game ikiisha nitakwambia umemwona Simba kafa chuma mbili. Zuzwa!